Wiper, Wiper, Azimio inawezekana. Azimio, hata nikitaja jina unasema inawezekana. Azimio, Raila, Martha Karua, Dan Mwanzo, Mwandegu, Mwanyumba, Abdi Chome, MCAs wa Wiper. Naomba munisikilize dakika chache mno. Juzi tuka hapa kwa uwanja wa stadium ya Voi, julikana kama Voi Stadium, lakini leo tumerudi pale tukatua kwa helikopta, nikaona anafahamishwa magavana wawili wametumia pesa zaidi ya 200, 300 million kuimarisha stadium. Kwa hivyo Dan Mwanzo ukichukua weka stadium sawa sawa. Mimi leo naomba tusikilizane dakika moja, tukumbuke wenzetu wa Kenya walioaga dunia upande wa Tharaka Nithi, watu 34 wakafa ajali iliyokuwa mbaya sana, na nadhani wengine walikuwa wanaelekea huko Mombasa. Tuwakumbukeni tu dakika moja. May their souls rest in everlasting peace. Mambo ya ajali mbaya kama hizo ambao watu wanakufa wengi ni jambo lenye huzuni mkubwa sana, sio tu kwa jamii zao, bali kwa taifa nzima. Hiyo barabara ya kutoka Embu kwenda Meru naifahamu sana, tuliijenga wakati wa Moi and it was actually put up by British aid. Because ilikuwa kona nyingi nyingi nyingi, lakini bado kila wakati unasikia ajali ambayo imefanyika. Yale mengine ya sasa hivi ni kwamba uchaguzi ujao chini ya wiki mbili zijazo, tayari kuna wale ambao walikuwa wamepanga kuiba na wamejulikana, wamefichuliwa. Hakuna haja, ndugu wa Kenya wenzangu, watu wajiandae jinsi hii. Hawa kina Mwanzo hawalali, hata sauti nasikia kama imepotea itarudi. Alafu uende kule upige kura zifanyiwe viparanga vya kompyuta, ifanyiwe ukarabati. Ukarabati wakati huu nasikia unatoka Venezuela, wapitia sijui Ugiriki, Romania na kwingineko. Swala hili I give a direct challenge to IEBC to come out clean, and I mean it. It is not even too late to set up a commission of inquiry. Wakenya wajue pesa zao hizi 54 billion na kuandaa uchaguzi zinalipwa watu ambao wengine wanatumika kinyume, wanakuja kinyume na sheria. Kama kuna mpangilio wa materials za IEBC kuletwa, inawezekanaje mtu abebe luggage na mifuko yake mwenyewe? Tena huyu jamaa ana hata passport ya nchi yake. Pengine ni watu kama mlisikia watu walikuwa wanaitwa Artur Margaryan, mnawakumbuka? Mnataka tusimamie uchaguzi wetu na kina Artur Margaryan? So we want clarity, precision, information sharing. There's nothing that should be put under the table. Na kwa hivyo kama wewe ni mgombea kiti cha urais na mambo kama yanajitokeza, ni kwa nini wewe unajitokeza unatetea IEBC? Ruto, tuambie unajua nini juu ya mambo haya? Unanielewa? Hatuwezi kila wakati kuibiwa kura. Sasa mwenye kutuibia kura in 2013, mimi na Raila, hakuwa Uhuru Kenyatta. Imebainika wazi ni mtu wa wheelbarrow. Because yeye amesema wazi kwamba yeye mkimwangalia Mkiniangalia jameni, kuna mtu anaweza kuniibia kura? Amesema mara tatu. Kumbe alikuwa anajua mambo. Kwa hivyo mimi naunga mkono Raila Odinga, my party, my presidential candidate. Hakuna haja kwenda kufanya presidential debate na watu ambao tayari wameiba, wanajaribu kuiba kura. Wangapi wanasema Raila asifanye hiyo debate? Wangapi wanasema Raila asifanye debate na watu wa questionable character? That is my message to you people of Voi. Watu ambao nyinyi mnakalia future yenu. Nilitaja juzi hapa katika stadium. Mimi na Kibaki wakati ule tuliweka bidii kwa pesa ya Ujerumani through Danida, tukaweka lami ya kutoka Voi mpaka Taveta. Kwa tulikuwa naibu wa Tanzania wameweka barabara yao lami kutoka Moshi mpaka Taveta. Hii barabara sasa inaimarisha hata inaimarisha uchumi wa Mombasa, Gavana Sonko. Ndizi tamu zaidi ambazo zinatumika Mombasa zinatoka Taveta. Watu wa Taveta ni wakulima kweli. Na juzi pia nikasema juzi hapa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kufanya industrial zone and to have a particular, let me put it this way, a special economic zone hapa Voi. Tukiweka bidii mahali ingine ambayo inapelekwa Dar es Salaam, Dar es Salaam badala ya kupelekwa kutoka Mombasa ama kwenda Dar es Salaam haitoke ng'ambo, inaweza kuletwa Mombasa. Mombasa kupitia Voi ni karibu zaidi kwenda sehemu kubwa ya Tanzania kuliko kupitia Dar es Salaam. Mambo haya tunaweza kuwafanyia kazi. Juzi nilikuwa Lamu, nikasema kuna Governor Sonko, ukiingia kule kumbuka mawazo ya party leader wako. Watu wa Lamu wamepata second port, na nakumbuka mjumbe wao aliyekuwa anaitwa Abubakar Madhubuti in 1970 aliongea akasema haifai Kenya kuwa na bandari moja peke yake. Ukiangalia Tanzania kuna Dar es Salaam, kuna Tanga. Ukiangalia Somalia kuna Mogadishu, hata Kismayu. Kenya ni Mombasa peke yake. Kwa hivyo katika serikali ya Azimio, mimi nikiwa waziri mkuu wa Raila, tutahakikisha kwamba tunaangazia mambo haya, kwa sababu if we make Lamu a free port or Mombasa a free port, nafasi ambazo zitabuniwa za kikazi ni mamilioni. We need to be able to think out of the box na utuache kung'ang'ania. Ruto alisema oh, atarudisha sijui mambo ya Naivasha, arudishe Mombasa na discussion kama hiyo. This is more economic talk. We are talking about revolutionizing the future of our young people to create a 24-hour economy. Voi peke yake mnaweza kuwa mfano mzuri zaidi ya watu ambao wanafanya kazi masaa 24, 24/7. Na hiyo itabuni pia nafasi nyingi za kazi. Ndio sisi tunasema kazi kazi, lakini bila wizi. Hawa wanasema kazi ni kazi, yaani kusukuma wheelbarrow ni kazi. Unaenda unakuwa daktari alafu unasukuma kamii. Wakamba anaita kamii. Kwanza naamini huwezi kwenda hospitali ukisukumwa na kamii ukatoka ukiwa hai. Wakamba anaogopa sana mambo ya kamii hiyo. Kwa hivyo watu wetu wa Voi, usiku umeingia, nataka nione thibitisho kufuatilia yale tulifanya hapa Voi Stadium, kwamba nyinyi tarehe 9 liwe liwalo, hamtalala, hamtataka ushawishi mwingine. Kuna wengine nasikia wanasema bila kuletewa pesa siendi kupiga kura. Ujue ukipiga kura yako kwa Raila, unamwambia Raila yale ulisema kwamba there will be free secondary education. Sasa hiyo kura yako na mara moja ukiweka hivyo unasema free secondary education. Ukiweka hiyo kura yako unasema Raila, nathibitisha kwamba wewe utasema Baba Care. Sema Baba Care. Kwa hivyo ukilala na hiyo kura yako, basi mambo yakienda kombo, unakuwa wewe mwenyewe kujilaumu. Lakini hatutaki kulaumiana. Tuna nchi ya kuilinda, maslahi ya watu wetu, vijana, kazi, vijana na kazi yao.
Mimi nawashukuruni sana, pengine sitarudi hapa kabla ya tarehe 9. Nataka nione thibitisho because imebaki wiki 2 na mimi nitaenda kila mahali kutetea Raila na Martha, si ndio? Nitaenda kila mahali. Nimegundua tangu tuseme Raila tosha, nimefanya mikutano 51, huu ni wa 52. Mnipigie makofi. So wangapi watampigia Raila kura? Nataka nione tena, iwe thibitisho wazi. Na wangapi watampigia timu hii ya Wiper mkono? Dan Mwanzo, Mwandegu, huyu msichana wetu huyu Mwanyumba, Chome Dan. Kijana yangu ya Kano, usife moyo next time. Lakini wakati ngoja Mwanyumba. Si namna hiyo. Haya, msichana kwanza ni msichana yangu, tafutie kazi. Huyu msichana ya Kano. Ile jina alitaja, nilisikia kama ni msichana yangu. Nitamtafutia kazi. Tena bibi huyu rafiki yangu sana. Mungu alinde na awabariki, awape subira pia na uvumilivu na mafikira ya kuokoa nchi yenu. Asanteni sana.
DJ.